Rubba ash'ath aghbar madfu'un bil abwab law aksama ala Allah la abarra. Subhanallah. Huenda katika jamii ambayo tunaoishi mimi na wewe hivi sasa kuna watu kama hawa tunao katika jamii. Ukiwaona barabarani, ukimtazama nywele hazijachanwa, hazina mafuta, vumbi limejaa, ngozi imechoka, nguo zimeraruka au kadha, pengine akipita unasikia kidogo kuna kijiharufu fulani kadha, yani almuhimu tunao jamii ya watu hawa. Mtume anasema rubba ash'ath aghbar madfu'in bil abwab. Hawa ni watu gani? Madfu'in bil abwab, wanapokuja nyumbani kwa mtu mmoja wetu miongoni mwetu, ishia hapo, ngoja kwanza, wasemaje nini wewe uniambie? Yani huhitaji hata uwe naye karibu msikilize, hana kima huyu mtu, utamdharau, utamwona ni mtu wa kawaida tu, kwa sababu umezoea kwamba wewe mpaka umwone mtu kapiga suti kadha, yani almuhimu huyu hata unaweza ukamfuata unakimbia, lakini huyu mtu unamuona yuko kachoka huyo, hai pengine ana kamfuko na pengine anakunywa maji ya bombani au maji ya chini chini yalochoka ya kawaida. Mtume anasema lau aksama ala Allah, lau kama ataapa kwa dhati ya Allah juu ya jambo fulani, Allah atalitekeleza, kwa sababu mtu huyo majhulun fil ardhi, hajulikani katika ardhi, mashuhurin fawqa sab'a samawat, anajulikana juu ya mbingu saba na Allah. Asema ewe Allah, ondosha mlima huu, Allah anauondosha. Ewe Allah, usifanye kwa jambo hili la mtu huyu, atahangaika mpaka soli za viatu zitamwishia, hawezi kufanikiwa. Kwa nini? Lau aksama ala Allah la abarra, kama ataapa kwa Allah, Allah atamtekelezea. Wako wangapi tunawadharau katika jamii yetu? Pengine mtu humjui kabisa, lakini kakutokezea tu, wewe unaona shida, dhiki kuongea naye. Pengine malaika huyo Allah kamtuma aje kwako katika sura ya kibinadamu, kama vile wakati wa Mtume ilikuwa ikitokea hali hiyo. Wewe ukiwa huna shida kuongea na mtu, wewe almuhimu tabu. Mtu huyo ambaye anaweza kuwa pembeni ya msikiti amekaa akaonekana dhaifu, lakini subhanallah, huyu anatubeba katika dua zetu, anatubeba katika ibada zetu. Pengine hata mtu kumtazama kwa jicho la pili hana. Kuna watu unaweza ukawadharau na ukawakejeli, lakini wakawa bora mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Mahasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.